Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Dogo Rema ameweza kuweka wazi kwamba amefanya mawasiliano na producer mkubwa duniani anaenda kwa jina la Scott. Sasa huyu ni producer anatokea kule nchini Marekani, ambapo tunaona Dogo Rema ameweza kuvujisha message ambazo amechati na huyo producer mkubwa ambaye ana rekodi kubwa duniani kufanya kazi na wasanii wakubwa hadi na kina Lil Wayne, Beyonce, Jay-Z, tunaona kina Drake na kina 50 Cent, hao wote amefanya nao kazi. Hiyo Dogo Rema kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kutudodosa na kutuambia kilichotokea, na ameweza kuongea vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati yake yeye pamoja na huyo producer mkubwa ambaye anafanya kazi lakini pia anainua vipaji, lakini pia ni producer ambaye ameweza kufanya rekodi kubwa sana. Sasa kupitia kurasa wake wa Instagram Dogo Rema akasema, bwana surprise kwa Tanzania, mpo tayari? Hii ni masaa 9 iliyopita. Akasema mpo tayari kupokea GRAMMY? Huyu Scott Ocho Official, Scott Ocho Official akasema thanks bro. Maana yake ni kwamba ameonyesha chat alizokuwa na chat na huyu producer wa kule Marekani ambaye anafanya kazi, lakini pia ni producer mwenye profile kubwa sana, na unamfananisha kama kina Dr. Dre, unamfananisha na Estokizi hapa Bongo ama au sio Mocco Genius na wengine kibao. Unaona kabisa kwamba hapo alikuwa na chat naye na inaonekana anasema kwamba for sure let's make something happen. Can I see more your recent work? Maanake nataka kuona ni kazi gani ambayo amefanya nayo sasa hivi. Akasema yeah bro, that's a nice rock. You want make sure play like it. Maanake anapenda kitu ambacho anafanya, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba ni fan wa Dogo Rema, na anasema kwamba anaipenda sana Tanzania, na akasema we love you bro, maanake anamkubali sana. Sasa hizi ni chati na ameweza kuziweka Dogo Rema kwamba kuna kitu kinaenda ku happen na kitu hiko ni kufanya kazi na huyu producer Scott kutokea pale nchini Marekani. Kwanza kabisa kifuatilia profile yake, huyu jamaa ana jumla followers 1,600,000 na akiwa na posti 2270 ndani ya ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia amefanya kazi na wasanii kibao, lakini pia ni producer mwenye profile kubwa ya kufanya kazi na wasanii wakubwa, lakini pia ni mtu maarufu sana, au sio? Na hajaanza leo, ameanza kitambo kufanya kazi na kina Kelly Rowland, kina 50 Cent kama nilivyokueleza hapo awali. Kwa hiyo ni mtaalamu sana wa piano na ana mtoto wake mdogo pia naye anafanya kazi vizuri. Akina Lil Wayne hao wote ameshafanya nao kazi, akina Rick Ross ashafanya nao kazi lakini pia bila kusahau wasanii ambao wamechukua GRAMMY za kutosha kama Beyonce ndio msanii ambaye anaongoza kwa kuchukua GRAMMY, akina au sio J Cole au sio Fat Joe wote wamefanya nao kazi. Sasa kufuatia na hiyo bahati aliyoipata Dogo Rema na kusema kwamba surprise kwa Tanzania mpo tayari kupokea GRAMMY, maana yake ni kwamba huyu jamaa ameshaona kipaji cha huyu dogo, na baada ya kuona kipaji cha huyu Dogo Rema, maana yake ni kwamba anataka wafanye kitu. Maana anasema kwamba tufanye kitu ili tuweze kuipeleka duniani, na kimsingi endapo atamshika mkono Dogo Rema, maana yake ni kwamba hii itasaidia sana career ya Dogo Rema kufika mbali, na sio wasanii wote wenye bahati hiyo, au sio? Kwa sababu huyu producer amemfuata huyu dogo na kwa namna moja ama nyingine, baada ya kumfuata huyu Dogo Rema, maanake yeye sio Dogo Rema aliyemfuata, ila bali huyu Scott ndiye alimfuata Dogo Rema. Sasa maoni ya mashabiki, tunaanza na mmoja hapa akasema keep going, usisahau kumshukuru Mungu. Huyu ni Queen Masanja. Mmoja akasema anahisi unamnyima usingizi Diamond Platnumz. Maanake ni kwamba licha kwamba wasanii wakubwa kama Diamond wana profile kubwa duniani, lakini wananyima usingizi na udogo kwa sababu ana kipaji. Mwingine anasema kwamba kumbe bado wale watu wazima lakini hawana maarifa bado wapo kumbe. Sasa hapo child kaingiaje hapo? Umesema halafu watu hawaelewi kama sometimes inatokeaga, ndio hii sasa. Sometimes inatokeaga.
Bahati kubwa kama hii Dogo Rema kupata bahati ya kufanya kazi na producer mkubwa. Mwingine akaja hapa akasema Doto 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 Magari niite Dogo Rema ameshindikana. Costa akasema lala dogo please, siku hizi dogo naye mwongeaji au sio? Siku hizi mwingine sema kwamba sometime inatokeaga alichanganya jina alijua ni Rema kumbe ni Dogo Rema, kwamba itakuwa huyu Scott ni Marekani alihisi anaongea na Rema kumbe anaongea na Dogo Rema. Huyu anafahamu kabisa huyu kijana profile yake ya Instagram na wala hajafahamu kama ni Rema. Rema anamfahamu na hata kumcontact na contact direct kabisa kwenye simu yake. Kwa hiyo wale wana mawasiliano, lakini Rema yuko kwenye record label chini ya au sio ya management nyingine kabisa. Kwa hiyo wala sio Rema. Ila Dogo Rema I love you Tanzania imeandikwa wapi? Mwingine sema nipo Mbui hai Mbeya. Mwingine anasema kwamba tunza hayo dogo, nimeona nitangulie Dubai utanikuta. Kwamba inabidi atangulie Dubai atamkuta. Mwingine anasema kwamba michiriri sio sana aski. Mwingine anasema kwamba hapa kuna kazi kubwa sana natakiwa ifanyike kwa msanii wetu, maana ngoja tu ni nyamaze nisichume zambi za bure. Kwamba kuna kazi kubwa sana. Mwingine anasema kuna sehemu unaongea wingi, kuna sehemu unaongea umoja. Tukachat naye nikamjibu away manake we love you au sio? Manake hakuna akaze mdomo zaidi hapo kidogo. Dogo Rema mtafute. Haya, mwingine anasema huu dogo mshindani wa Diamond sasa sio hawa kina Kilandage, manake wala sio kina Harmonize. Mwingine akasema kwamba hata sisi wa Kenya tunakusupport dogo. Mwingine akasema kwamba hebu acheni ujinga, hamjui kama kuna kazi huko duniani, haiwezekani. Ili ni akaunti yake kabisa. Mwingine anasema kwamba ewe akasema dogo magari anashindwa kubadilisha simu. Mwingine anasema kwamba mwamba kabisa kweli, natokea kaka Dogo Rema, weka basi hata like kwenye comment. Mwingine anasema kumbe ile ngoma yako yanatokeaga ilikuwa ina maana kwamba ilikuwa ina maana fulani, unaona kupata bahati kama hii. Mwingine anasema kwamba huwezi fanikiwa my brother, nipo hapa. Huna confidence, mafanikio yapo kwenye confidence. Una mdomo mzito na kuchana my brother. Anyway, sawa. Mwingine anasema kwamba kweli sometimes inatokeaga kuwa makini wa Nigeria nao wanatumia hizo mbinu zao kufikia kipengele cha kutuma hela, kimbia. Kwamba wana kipengele cha kutuma hela. Dondosha maoni yako uniambie una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili, lakini pia hakikisha una subscribe.